Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya hii screenshot kutoka kwenye season 3 ya Young Famous and Africans, screenshot ya Diamond Platnumz akiongea kwamba jamaa anaweza kuwa na wanawake watatu kwa wakati mmoja na wote akawa treated the same. Sasa watu wanamcheka Zuchu kwamba kama boyfriend wako anakwambia, anasema yeye ana uwezo wa kuwa hata na wanawake watatu na wote akawa treated the same, vipi wewe unajiaminisha vipi kwamba uko peke yake kwako, kwamba uko peke yake, uko peke yako kwake? Kama mwanaume wako yeye anasema ana uwezo wa kukaa na wanawake watatu na wote akawa treated the same, wewe una imani gani kwamba uko peke yako kwake? Watu wameanza sana kumvaa hapa Zuchu na kuanza kugusia kwamba zile nyimbo zake ambazo alikuwa anaziimba mara we hatuachani kisa ujinga, we chezeo ukimaliza kwenda. Wakati huyo huyo mwanaume wake anasema naweza kuwa na wanawake watatu na wote nikawa treat the same. Ambapo wame screenshot hapa Diamond Platnumz akiongea kwenye Netflix huko na jamaa akisema I can have like 3 girlfriends and I can treat them the same. Baada ya kuwa ameandika hivyo, baada ya kuwa wamepost hii hapa naona kila mmoja ametililika, maoni ya watu ni mengi. Huyu akasema pia kwamba Juma anampigania apate ndoa, anaona mbea. Anasema kwamba mwache amkute, wamepita wangapi hapo kwa Simba? Kwa sababu kwamba shida yake ana tambo sana kwa mwanaume ambaye hana tambo naye. Anasema kwamba king'ang'a bwana, haya tuoneshe, acha tuoneshe ung'ang'a wake. Kwa sababu kwamba Kazuchu hakasikii hata msemeje. Atatolewa kwamba atatolewa ngoma mpya ya hatuachani, atawatolea ngoma mpya ya hatuachani hata mfanyeje. Shauri yenu. Anasema mwacheni mwenzenu hadi akauliwe na kwamba hadi akaukiwe na damu ndio atasikia. Yakasema pia kwamba huyu alisema akikuchoka atakupiga matukio mpaka uondoke mwenyewe. Yakasema pia kwamba anasema kwamba mwenye plata za kuziba moyo wa Zuchu usipasuke. Yakasema pia kwamba ila Diamond Platnumz bwana is full of drama. Anasema he don't fit with anyone. Nimependa Fantana kwamba nimependa Fantana test that hana mimba. Anasema kwamba halafu kaka akajifanya kariakti. Yakasema kwamba muache akome, huyu ndo mwanaume sasa. Ye Zuchu si angetulia tu asubiri aolewe na Nasibu. Sasa kila siku mdomo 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 mdomo. Anasema kwamba mtu hata kama ana nia ya kukuoa anaahirisha kabisa, uswahili umezidi. Anasema kwamba alitamba mno, mwacheni akomeshwe. Kwa sababu kwamba kwa kweli alitakiwa awe kimya. Anasema hata Diamond Platnumz angekuwa mtetea, kwamba angekuwa anamteteaga. Kwa sababu kwamba uswahili unazidi sana. Kwa sababu kwamba mwambieni Zuchu aje ajifunze kujitambua na kuijua nguvu yake. Anasema kwamba huku kuwa dormant hakufai kabisa. Yakasema pia kwamba tatizo kamdomo huyu dada hakuna bwana, anapenda mkigombana kidogo tu kuhama au kuvunja vyombo. Ndoa ina uvumilivu mno. Anasema msione watu wamekaa na ile familia ya Diamond Platnumz inasemwa kila kukicha. Mmeona wanaleta mawalaka mitandaoni kila wakisemwa. Basi tatizo kamdomo na tujikumbushe kaka yetu Diamond Platnumz aliwahi kusema kuwa hatokaa aje kuoa mwanamke msanii kama mwenyewe anaijua kazi ya usanii na ana moyo wa wivu pia. Hayo maneno aliyaongea kipindi cha Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu si alisema yeye ni king'ang'a haswa, na akasema raha ya kung'ang'ania ung'ang'aniwe, labda ang'ang'aniwe na ruba, ila Simba jamani. Akasema kwamba ni mchezo tu, anasema Zuchu vumilia mama. Huyu akaja akasema Mondi ndo gaidi la mapenzi aisee. Yakasema kwamba tafuta hela, haya mambo yapo. Sasa kwamba hafai kabisa hata bure jamaa. Kwa sababu kwamba ndo maana Akaenda kwa P Diddy. Kwa sababu kwamba some red flag. Anasema kwamba but ladies, tunakuaga na upofu wa kiboya sana. Akasema kwamba kwani mapenzi si upofu au umesahau? Kwa sababu kwamba hii sio red flag. Anasema kwamba kwani wanawake waliopita alikuwa anawatreat vipi? Huyu yuko real, ni watu ndo hawataki kukubaliana naye. Anasema kuwa haya ndo maisha yake aliyoyachagua. Yakasa pia kwamba hapo sawa kabisa, yuko real. Kwa sababu kwamba wala sio kazi, sema mwanaume asiyekupenda na kukuheshimu, kwamba wala sio kazi, sema mwanaume asiyekupenda na kukuheshimu, full stop. Kwa sababu kwamba sio tu awe maarufu, kwa kifupi kudeti na mwanaume mwenye hela changamoto sana. Hawajui kubembeleza mtu na wala hawajali. Anasema yeye lolote kwake ni sawa. Kwa sababu kwamba we naye hivi unafikiri wenzio wanakuelewa? Nyie wanawake hadi sasa hamjui huwa mnataka nini kwa mwanaume. Sasa kwamba upo sahihi kabisa, but ukiweza kuishi naye pisi sana unatoboa. Ila mwenye pesa hapendi demu anayedeka sana kama mtoto, cause anadeka muda ambao mwanaume mafaili kichwani hayasomi juu ya pesa zake, hapo utalia. Yakasa kwamba hela zingekuwa ndo tatizo, basi kina Mo na Bakhresa na wao pia wangelikuwa ni hivi hivi. Yakasa kwamba wewe ulisema bora mwanaume mwenye hela, sasa hivi tena umegeuka. Yakasa pia kwamba ile chezeo ukimaliza kwenda Zuchu alimwimbia nani vile? Yakasa pia kwamba alijiimbia mwenyewe. Yakasa pia kwamba we chezeo ukimaliza kwenda imemkuta mwenyewe. Kwa sababu kwamba hatuachani kisa ujinga. Yakasa pia kwamba huyu atakuja hatakuja kubadilika kamwe. Yakasa pia kwamba wewe ukibadilika si unatosha. Yakasa kwamba Kasongo yeye wakishaambiwa akishawaambia anaigiza, mbona mnakuza mambo? Lakini hapa inaonyesha kwamba alishawaambia anaigiza.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.